Mheshimiwa Naibu Waziri, hii halmashauri hizi, wewe umesikia ambao wanagombana gombana mle ndani. Moja kati ya mgogoro ambao leo nimeutolea mwisho na sitaki kusikia mgogoro tena ni mgogoro wa wapi tujenge makao makuu. Mmegawana halmashauri, mmekubaliana Mbinga vijijini ijenge mahali pake. Ndio kuna mgogoro huko, hawajui mahali pa kujenga mpaka leo hii. Sisi tumeleta hela wajenge, wenyewe wanaendelea kugombana tu. Huo mgogoro ni kwa maslahi ya nani? Nyewe wananchi au wao wenyewe? Kama miaka yote halmashauri ya Mbinga, wana Mbinga wote walikuwa wanapata huduma hapa. Leo mmegawana mji na vijijini, tena kwa kuomba wenyewe na sisi tukaridhia kwamba tuwape halmashauri nyingine. Watu wa vijijini mmekubali mgawiwe mali, mmegawiwa mali. Tafuteni mahali pa kujenga. Mmeomba hela, tumeleta zaidi ya milioni 900. Tuleta milioni 500, tukaleta milioni 400. Zipo tunagombania mahali pa kujenga. Alafu mnagombania kwenda kujenga kwenye chanzo cha maji, pasijengwe hapo. Haruhusiwi mtu yoyote kwenda kuvuruga chanzo cha maji, na msijenge kwenye chanzo cha maji. Na mkurugenzi, nisikie hili, ukijenga unatafuta barabara ya lami ya kuondoka. Ndugu wananchi, wanachogombana kingine, watu wa huku wanataka makao makuu ijengwe kwao, halmashauri ya Mbinga nyingine iko huku, na wa huku wanataka ijengwe huko kwao. Watagombana hawa, mwisho wataumizana. Wananchi mnawaangalia tu. Mgogoro huu sisi wananchi hatuna shida nao. Nimewaambia wajenge hapa hapa mjini, kila mmoja atoke mbali aje hapa hapa mjini. Makao makuu hii mtagombana, kila mmoja mtatoana na macho. Wanasiasa mtapoteza siasa zenu. Ukisema ujenge Kigonsera, watu wa Mpapa mtaanza, watu wa Twimba Maguu mtakasirika nyie. Na ukisema mjenge huku, watu wa Rwanda mtakasirika. Njooni mjenge hapa hapa, kila mmoja atoke zake aje hapa hapa. Halmashauri ya mji watafutieni eneo wajenge hapa, ndio katikati hapa, wote mtakuja hapa. Kwa sababu mkijenga hapa hamtakuwa halmashauri ya wilaya ya kwanza. Halmashauri ya vijijini kuwa kwenye manispaa. Mtwara manispaa na Mtwara vijijini, Mtwara vijijini iko mjini. Na ni kwa sababu hiyo hiyo ya migogoro, mtu wa huku mbali, huku mbali, na kila mmoja anataka. Madiwani mtabishana we, mtatumia nguvu zenu, kila mmoja anavuta kwake. Njoni mjenge hapa Mbinga mjini. Tafuteni kiwanja, wekeni ofisi, hela tumeleta, jengeni. Mkichelewa tunawanyang'anya. Mnagombana kwa manufaa ya nani? Wananchi wamekaa huko wanasubiri huduma waende halmashauri, nyie mnavutana kwenye vikao vyenu. Hammalizi, kila mmoja atafuta ubabe. Hakuna mbabe katika kufanya kazi za umma. Watu wa Rwanda mtakuja hapa. Watu mnakaa mpakani na Mbamba Bay mtakuja hapa. Ukishamaliza kazi unarudi nyumbani. Watu wa mjini mtakwenda kwenye majengo yenu ya zamani. Tena mlituambia serikali tumeleta milioni 900. Anzeni kujenga, hamjatangaza zabuni, mnabishana pa kujenga. Kwenye chanzo cha maji msifikirie wala msiotee ndoto.